Na vijana zaidi ya 5,000 kutoka kaunti za Mombasa, Kwale na Taita Taveta pia wamepokea jumla ya shilingi milioni 143 katika mpango huo huo wa NYOTA ambao ni awamu ya pili.
Na waziri wa masuala ya vijana, uchumi bunifu na michezo Salim Mvurya alithibitisha jitihada za serikali za kuwapa vijana nafasi za kujiinua kiuchumi.
Vijana walionufaika na awamu ya pili ya mpango wa NYOTA walimiminika uwanja wa maonyesho ya kilimo wa Mombasa kupokea mtaji. Mombasa ni sehemu ya kundi la kaunti zilizoorodheshwa kwenye kundi la kwanza kufaidika na awamu hii ya pili, ila ilikuwa mwenyeji wa vijana kutoka kaunti za Kwale na Taita Taveta. Walionufaika wana matumaini kwamba fedha hizi zitawawezesha kupanua biashara zao na kufungua fursa zaidi za kiuchumi baada ya kuwekeza fedha za awamu ya kwanza walizopokea mapema mwaka huu.
Niko na saluni yangu na nimeifungua kupitia NYOTA Fund. So sasa hii ni kujaza kujaza.
Si unaona hapa inasemaje?
Naona kabisa.
Confirm you have received 22,000 from NYOTA Business Support.
Waziri wa masuala ya vijana Salim Mvurya alithibitisha jitihada za serikali za kuwawezesha vijana kupitia fursa za kiuchumi.
Wapwani na wale ambao wote wameachwa nyuma wameingizwa katika meza ya maamuzi ya taifa la Kenya, na hii ndio serikali ambayo imetujali.
Vijana wote wale ambao walikuwa beneficiaries wa hii NYOTA program ya kwanza watapata phase 2, na wale ambao tumewaona hapa ambao hawakupata pale mula wa kwanza watapata phase 1.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir alisema baraza la magavana litaridhia wito wa rais wa kuondoa ada za leseni za biashara kwa walionufaika na fedha za hazina ya NYOTA kwa kipindi cha miaka 3 ili kuwasaidia kupunguza gharama ya biashara.
Watu wakiweza kujizatiti, watu wakiweza kuweka matakwa mengine nyuma na ukabila nyuma na chuki nyuma na kuweza kuweka yote yale ambayo kwamba ni ya ukosefu nyuma, waweze kuweka kujenga mbele, inawezekana.
Sisi kama maseneta Kenya tunaunga mkono hii mambo ya NYOTA Fund kwa nyinyi wananchi watukufu, haswa nyinyi vijana, sisi tunaunga mkono kabisa.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.